Vyombo before.
Hey, Natasha.
Hi, Aisha.
Mambo.
Poa.
Niambie za masiku.
Mzuri, long time.
Long time, my dear. How are you?
I'm fine.
I miss you.
Me too.
Niambie za masiku.
Haki hata sina mengi, ni cleaning cleaning tu area.
Nakuona. How's the daddy?
Baba ako sawa na take medicine, so
Guess what? I have a news for you.
What? Acha nikulete kitu kaniambie kila kitu.
Oh,
Missing you now.
I miss you.
Long time.
Niambie.
You look nice.
Thank you.
Niambie.
Aki, I'm so happy.
Why?
And Nairobi kesho.
At Nairobi.
Yeah, I'm joining university.
Wow. Seriously? Hata siamini. Lakini I'm happy for you.
Thank you, my dear.
Na ukienda huko tia bidii.
I will.
Na mambo ya vijana wachane.
And you? I know. What about you?
Mimi nita join tu very soon.
Okay. I have to go by the way. My dad is waiting.
Unataka kwenda sasa hata umefika saa hii.
Nilikuwa nimesema siwezi enda kama sijakwambia. You know you're my friend.
Okay, nice time.
Okay, bye.
Tia bidii please.
Take care.
Mwaka moja umeisha. Aisha, tangu uende shule. Mi nimebaki huku nyumbani. Sina mbele wala nyuma. Maisha inaendelea kuwa ngumu kila siku. Hata sijui nianzie wapi na nimalizie wapi. Mama, mama, kwani ulituacha? Sielewi maisha. Ungekuwa hapa ungenisaidia, singebeba huu mzigo wote.
Is anyone home? Oh, baby. So you're home. Actually, I missed you. Can't you just say that? Come give me a hug.
Hey, hey.
Oh my God, what's the meaning of all this?
Hi.
Can I have a seat then?
Yeah, you may. Have a seat.
No, beside you, please.
No, I'm busy.
I can't go on with this. Excuse me? So, how have you been? I've missed you. Have you not missed me? Baby, I missed you, and actually yesterday we were to meet for lunch and you never turned up. Why? Why are you doing all this to me?
Samantha, I'm 24 years old.
Yeah.
And my dad ametoka nje kiasi. Like for like 3 weeks hivi. Unaona?
Yeah.
So family business imebaki kwa I'm the eldest son.
Yeah, I understand.
Unaona?
Yeah.
That's why you come. I'm busy.
But okay, can't you just spare just a little time for me? Just for me.
That's why.
Baby, okay, just tell me that you've never felt anything for me since you were young.
That's why.
You've never.
Samantha, si marafiki.
Yeah. No, don't tell me that. Don't tell me that you've never felt anything for me since we were in class 5 up to now. I'm feeling a lot for you, baby. I want you to understand that I love you so much.
Samantha.
I want you in my life. I can't do without you. Just understand me.
Samantha, for how long utapush?
Yeah.
For how long?
Okay, I'm going to give it a try. Just give me this time. I want to prove how much I love you. Allow me to prove that to you, baby. Sweetheart, please, don't do this to me.
Samantha,
Don't. Please.
please, do me a favor.
Okay, don't break my heart.
Hold on, hold on.
And I feel a lot for you. Just allow me to express my love to you, baby. Okay, you can't be an obstacle out of all this. Our parents, okay, like we are friends.
And they all agree that we should marry. But you don't want, baby. Why don't you want us to get married?
They are our parents.
Why don't you want my happiness in your heart, baby? Just allow me to love you and I'm going to show you everything that I have for you.
They are Hold on.
I'll do everything for you, baby.
Hold on.
Please.
Please.
Okay, you can't go on doing this to me.
Samantha,
How much baby? Baby, you know I love you so much.
I'm busy. Hey.
Please, baby.
Yeah, baby, I love you so. We, nikuja kwa kizungu chako nadhani wewe.
Why is this doing to me?
Hata hivyo bado niko na kazi nyingi nyumbani. Kuchota maji, kufua. Pia leo ni Friday. By the way,
Sasa ulikuwa unataka kumdundura.
Ilibidi nimuingie ndani bwana.
Kwa nini?
Ah, alikuwa anataka kuleta tofauti bwana.
Hebu fikiria. Alafu sasa kwa nini hukumpea hiyo kitu?
Ilibidi niingie na force ndio anipatie doo zangu bwana.
Sasa hapa kuna mali.
Doo zangu angeniweza.
Uchukue mali kwanza. Alafu usimuache. Huyo jamaa usimuache.
Doo yangu buda, buda ingewezekana.
Usirudie.
Mayai yangu. Amechukua mayai yetu. Usilie, usilie dada. Dada.
Sasa tutafanya nini?
William. William, William, William. Chief Nelson is here, William.
Baba. Baba.
William.
Nini Joy?
William, William, William.
Baba.
William.
Oh, Chief Nelson.
What Nyariacha have done to you, William? The people of this village, what have they done to you, William? You are spreading a disease in this village, and you and your two useless daughters are spreading a disease.
God.
Yesterday, two guys were hospitalized because of your useless selling of eggs in this village.
Hi. Chief, my daughters, they are not useless.
And no, I've not given any authority to sell eggs. Have you come to my office to check that? Now, William, listen to me very carefully, William. I'm the only chief East and West Africa. Nje no Mugambi, unasikia? Nje no Mugambi. And if you are not going to listen to my ruling in this village, I will not stand here,
Joy? Dada.
Chief.
huh, seeing in my powers people doing nonsense things, and I see it with my eyes. William, you are coughing. Are you taking your medication, William? Yeah?
Madawa na meza, Chief.
No, William. You can't be coughing like that. And unaniambia unameza madawa. Listen, from today, this is the last and last warning. If you are not going to change, William,
Chief Nelson.
tomorrow I'm going to send people of health, William. You understand? With your family, they want to scrutinize. Angalia, your family, your compound is so dirty. I used to respect you, William. But now you are causing chaotic. You are causing problem in this village. Now, from today, you understand, this selling of eggs should stop. If you are not going to stop this, I, Chief, I will make sure I send you away, William. You understand? Let me not come here again because of you, William.
Chief Nelson.
Chief pole.
There's no powder here. Look at your useless compound. You are very dirty. I think you should be going from this village. You want to leave us.
Chief.
If you are not going to change, huh? You understand? If you want to change, you three people, you want to leave this village.
Chief Nelson.
This is the last moment. I will not come here again.
Chief,
Chief
You understand?
please.
Nelson.
I'm not going to come here again for you two people. Until you understand?
Chief, Chief.
From today. You understand?
Chief, Chief, huwezi tufukuza hapa. Hapa ni kwetu, please, Chief.
From that's the last, my word is my word. Yeah?
Makosa ilikuwa yangu, si ya familia yako.
No, you wait. No, you wait.
Please, please, Chief, kaki, kaki, please, please. Please, Chief, usitufukuze, please.
Chief, leave me alone.
Please. Chief, Chief, usitufukuze.
From today, forgive us. Make sure I don't come for you again.
Chief, Chief, usituache. Huwezi tufukuza hapa, Chief.
You are not understanding.
Sawa, tumesikia hiyo ni warning. Hatuwezi fanya hiyo tena. Chief.
Chief Nelson. Ni nini mlifanya watoto wangu?
Hamna kitu tulifanya baba.
Chief Nelson anakuja anakuwa mkali. Unajua anamaanisha nini kusema atatufukuza hapa?
Usijali baba.
Ai.
Nitaenda kuongea na bwana chief. Ni sawa, twende ndani.
Ai. Chief Nelson.
Okay. Hata sijui nianzie wapi baba. Mi nikwambie ndio hata sijalala.
Kwa nini hujalala mtoto wangu?
Nimekuwa nikiwaza kutafuta kazi ingine. At least ni hapa nyumbani tutakaa aje?
Sasa unataka kufanya kazi ingine gani? Unaona ya mayai vile ilienda.
Siwezi kaa hapa nyumbani hivi bila kufanya lolote, ni sawa.
Najua mtoto wangu maisha yamekuwa magumu.
Huoni hata leo nimeamka mapema, nataka niende hivi hapa mtaani nione kama naweza pata kazi yoyote.
Kazi sasa, kazi kama gani mtoto wangu?
Sawa, kazi ya kufua nguo ama maid.
Kazi ya umaid.
Yeah.
Kazi ya umaid mtoto wangu ina dhuluma sana.
Naelewa ni ngumu. Sawa. Najua ni ngumu huko, watu wakubwa wanaweza nidharau, matusi, nini. Lakini nitafanya.
Mtoto wangu, yenyewe maisha yamekuwa magumu. Maisha yamekuwa magumu sana. Na biashara ile ya mayai ile ilifanyika.
Sasa hata usinikumbushe hiyo.
Na kuruhusu mtoto wangu. Na ukienda ukipata kazi, usiguze kitu cha mtu.
Nashukuru. I promise.
Niahidi usiende ukaguza kitu cha mtu kwa mtu pale. Mimi napenda amani na wewe nimekulea kwa njia ya amani. Ukipata kazi, fanya tu kazi. Mungu mwenyewe atatukumbuka. Hilo tu ndio naweza nikakwambia kwa leo. Ai. Kifua inafika mahali.
Najua Mungu anatulinda. Na najua nitapata kazi. Ndio maana walisema Mungu hamsahau mcha wake.
Hilo nalijua mtoto wangu.
Haya basi, mimi acha niondoke. Nione kama jioni tutapata kitu.
Sawa. Kitu kingine uangalie masaa sana ya kurudi nyumbani.
Naam.
Sawa mtoto wangu.
Kwaheri.
Tembea salama. Kazi ya umaid ina dhuluma sana. Mtoto wangu namuombea. Mtoto amenisaidia sana. Kama mama yake tu. Acha nifungulie hizi kuku zangu hizi.
Ah, my dear, you're listening to music.
Yes, ma'am. Yeah, ma'am. It's boring today.
Yeah, really?
Yeah, yeah.
I want us to talk about your relationship with Samantha.
Oh no, Samantha.
She was here
Uh-huh.
and she complained about you.
Ma'am, Samantha complaining is none of my business.
It is your business, my son, and you know it.
Huh?
Mm.
No, I bet it's your business, not mine.
Mm-mm.
No.
This girl is beautiful. She's good.
From a good family.
I know that.
With a promising future. I mean, you have everything. She has everything any man would need in a woman. I mean, what do you want?
What I want, I only want love. True love.
But she loves you.
But Mom, I don't love her. I'm sorry.
Why?
Mom, that woman, that lady, let me use that lady. You chose her for me. Imagine that. This 21st century, Mom.
No. You are a man.
Uh-huh.
You need to think about this. Once you think about it, love will come.
Thinking about it. Thinking about love.
And look at her like a woman you want to love. No, your problem is you don't even look at her with like a woman you want to love. You don't care. She told me you don't even care. You don't want to go out with her.
Mom.
Hmm? Those are the things that will bring about love, my son.
Mom, can I ask you?
Hmm?
You want me to be happy?
Yes, I want you to be happy, my son.
Me too. I want you to be happy. But give me that chance. Give me that chance to choose for myself the one I love. I'm sorry, Mom. Okay, then I'll think about it and I'll let you know.
Try. Okay, I'm doing something in the kitchen. I'm preparing a good meal for supper.
Huh? Really?
Yeah.
Thank you, Mom.
You're welcome.
I love you.
I love you too.
Habari yako?
Nzuri sana.
Naweza nikaketi? Asante. Mimi naitwa Natasha.
Naitwa Natasha. Umetoka wapi?
Nimetoka huko juu.
Juu juu wapi?
Kitengela.
Kitengela. Nataka nikusaidie aje?
Natafuta kazi hapa hivi area. Kuna mahali wanataka mtu ama kuna mahali kuna kazi?
Kuna kazi.
Wapi hapi niambie.
Unaona ukishuka. Unaona ukishuka hivi. Shuka tu hivi na hii njia. Afu kate hivi. Kwa hiyo
Kwenda hapo ama kwenda hapo?
hapana, utashuka tu hivi.
Kwenda chini, alafu nipige kona.
Eh. Eh. Ulizia hapo.
Akisi nimeshukuru sana.
Okay, sawa.
Acha niteremke, nikipata nitakwambia.
Safari njema. Haya, sawa.
Hawa nao wanabu. Sasa mdosi ametoka, nani huyu tena? Habari madam.
Nzuri. Natafuta kuna boss wako.
Boss. Mama ako lakini mzee ametoka.
Aya, nataka mama.
Wewe ni kazini yake?
Hapana, mimi nimekuja kuangalia kazi.
Kazi? Sawa, waje nimwangalie. Sasa hebu kuja mngojee hapa kidogo tu. Sawa, waje nikuje nimwangalie. Madam.
Habari yako ma'am?
Mzuri sana, habari yako?
Mzuri. Natafuta kazi
Unatafuta kazi gani?
ya kufua ama kupanguza ama clean.
Ah, ushaifanya kazi mahali pengine?
Hapana.
Okay. Na ulijuaje hapa tuna kazi?
Nimekuwa tu nikizunguka hapa hivi hii place, so natafuta kazi hiyo tu ndio naweza kuambia.
Ah, okay.
Kuna shida nyumbani, baba ni mgonjwa na nataka tu kazi. Kazi tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Natasha.
Okay. Sasa Natasha, hapa kuna kazi.
Asante.
Nilikuwa na msichana, alafu baadaye akaenda nyumbani, akaniambia hataweza kurudi. So hapa kuna kazi, na kuna kazi mingi, si kidogo.
Pole, pole kwa hilo. Usikuwe na wasi, kazi nitafanya.
Na hivi ulitarajia mshahara nitakulipa pesa ngapi?
Usijali ma'am, yoyote yenye utanilipa nitashukuru.
Okay.
Yeah.
So wafanyikazi hapa huwa wa nyumba nawalipa 3,000.
Hata hiyo ni mingi kwangu.
So
Nitashukuru sana.
na
Naweza anza sana leo ama kesho.
nitakuonyesha leo, nikuonyeshe hii ndio kazi utakuwa unafanya hivi hivi, mambo kadhaa nitakuonyesha, maana mara mingi hatushindi nyumbani. So ukikuja tu wewe unaanza kazi zako. So kwa hivyo utaingia ndani, halafu nikuonyeshe hapa na pale, halafu kisha kesho utaanza kazi vizuri.
Siwezi anza leo, niko tu na furaha, nataka tu nianze kazi.
Utaanza hata leo, lakini leo utafanya tu kidogo, maana muda pia umesonga. Alafu saa kesho ukikuja ndio utaanza vikamili, si ndio?
Sawa, sawa.
Ehe. Tuingie ndani. So huko ndio
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Kwani waenda wapi? Naona umebeba kijibagi.
Naelekea job.
Oh, kwani uliambiwa uende kila siku?
Hata nimechelewa.
Okay, ni sawa na umeke umerudi mapema.
Sawa basi, kwa heri.
Okay, sawa. Mada unarudi. Chip, chip, chip.
Wow.
Oh, sweet home, sweet home. Yeah.
Can't believe I'm back at home.
We're home. Yeah. I told you. You missed home, eh?
Very much.
I don't, yeah. No. I'm supposed hata kugeuka tu. Nani dereva? Saizi tunarudi. You know I'm actually late.
You have a meeting?
Yeah. I have a meeting, board meeting by 1.
Okay.
I'm actually late.
And does it mean there's no one in the house?
No, Natasha yuko mfanyikazi wetu wa kazi.
Our new maid.
Yeah, on maid. Yeah.
Okay, let me meet her.
Yeah, I'll be back. Nilikuwa nimemwambia kutayarishika kitu kidogo.
Thank you, Daddy.
Nafikiri. Yeah.
Bye.
Okay, sometime, eh? Leo na mpaka traffic. Naogopa sana hii traffic.
William, omba sana. Wacha tungojee ripoti ikuje. Uombe sana, uombe tena, uombe sana.
Chief, has it gone to this extent?
Yes, daktari.
Okay. Tumefanya upelelezi. Chief, nyumba ya Mr. William iko sawa. Choo, bafu, kila kitu ni safi. But nyumba haina ventilation. Na si unajua hiyo ni shida kwa mtu mgonjwa.
I said. I said.
Mr. William, shida ni nini?
Bwana daktari.
Mbona hukunywi dawa?
Madawa na meza daktari.
Umezi dawa.
Tena Mr. William, venye umefunga hizi madirisha, TB inaambukizanwa na hewa. Kwa hivyo unaweza ambukiza watoto wako. Tena unafaa uendee dawa na dawa ni bure. Serikali inatupeana dawa bure.
Ama shida ni nini? Wanakula vizuri?
Kukula tunakula vizuri.
Mnakula vizuri? 'Cause kama chakula ni shida unaweza nielezea. Sisi ni afisa wa afya. Unaweza tuelezea.
Hapo pia kuna hiyo kashida kidogo lakini sio sana vile.
Basi unaweza kuja kwa kliniki zetu, tunapeana chakula bure, dawa za bure Mr. William. Kwa hivyo usiwe na shida. Hii ni ugonjwa tu na itaisha.
Asante bwana daktari.
Natasha, make sure unasaidia baba yako, sawa?
I'm very sure.
Mr. William, kitu nakuomba, nataka ukunywe dawa, usirukishe masiku. Na pia nimeona uko na wasichana wazuri. Unataka kuambukiza?
Siwezi ambukiza watoto wangu daktari.
Ama hutaki wajukuu?
Nataka wajukuu daktari.
Wajukuu ni muhimu sana. Mkubwa ni yupi?
Huyu ndio mkubwa anaitwa Joy.
Na huyu mdogo?
Alafu huyu ni mdogo anaitwa Natasha.
Okay, Natasha. We ndo mdogo, sawa? Naona mwenzako ana aoni. Kwa hivyo kitu nataka uwasaidie, sawa? Kitu nataka usaidie baba yako kunywa dawa, make sure umezingatia usafi wake wote, vyombo vyake vyote ni visafi. Uangalie mazingira, kila place iwe safi. Mr. Chief.
Lazima muame. Lazima wahamishe hawa watu.
Haina haja. Haina haja Mr. Chief. TB na tiba. Hata place watahamishwa bado wataambukizana. Kwa hivyo TB na tiba, watakuja kwa kliniki zetu, watu watibiwe, wapatiwe madawa. I assure you everything will be okay.
Waende hiyo kijiji kingine, waachane na kijiji changu kwa sababu mimi siko na uhakika hawa watu watatu hawa.
Mambo yote iko sawa.
Daktari, from the ancient time of our ancestors like Matagaro, you see, such a people, they should not be here by now.
Mr. Chief.
In fact, if my ancestors come today, they find me, the chief Nelson, entertaining such a people in my community. In fact, I was to be harmed.
No, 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 no.
Such people, they should go and die.
TB ina tiba. Mr. William.
Bwana daktari.
Hakikisha umekuja kwa kliniki zetu umepata madawa, Mr. Williams.
Asante sana daktari.
Na uhakikishe umeleta watoto wako wote wamepimwa kuhakikisha usalama wenu.
Asante sana bwana daktari.
Sawa, sisi tunashukuru sana, sisi tunaenda.
Na kuashua kesho tutaandamana na watoto wangu.
Sawa.
Daktari, kesho tutakuja.
Sawa, msikose kufanya hivyo. Msikose kuja.
Nimeshukuru.
Asante sana.
Asante.
Max.
Yeah?
Max.
Hey.
Okay.
Kai. Kai. Ulikaa lini?
Saa 7.
Saa 7. Na huwezi nipigia simu?
Hi. Aki, si ulikuwa mteja?
Ni kwa mteja.
Mm. Kwani ulibuy ingine?
Ah, ni ile tu ya job.
Mm.
Eh. Hata sioni nini yako. Try calling. Anyway, umeshindaje?
Poa.
Chuo ilikuwaje?
Kiboring.
Baba sikie hivyo. Baba sikie hivyo ama mama.
Ni nini kwani nimebakisha tu wanie niende campus, unaniambia nini?
Nadhani kuingia ka last year ulikuwa na grade gani? Alafu unasema ati uende campus.
Si nilikuwa na hemaina.
Hey, minor ni wewe. Ati minor. Oh, pole.
Nilikuwa na nini? Akiwa umeza madharau wewe. Tuache tu.
Ulikuja na grade gani?
Sasa niko na B plus.
B plus. Sure. Shikilia hapa. Pizza.
Promise.
Moro. Sawa.
So umeahidi mjinga. Do I look good?
Anyway, we, wacha nioge.
Hata nimesikia ukistink.
We, toka hapa, toka.
Toka.
Ah, unanifukuza.
Toka.
Kwani ni kwako?
Unatoka ama utoki?
Si hapa ni kwa baba, si uende ukatafute bibi. Bye.
Bafu. Oh, daughter. Da, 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 da. Natasha.
Naam.
Habari ya leo?
Nzuri. Nikusaidiaje?
Nataka unisaidie, kuna shughuli ya hapa ndani, nataka unisaidie.
Nikusaidie vipi?
Masaa ya baba imefika and anakuja lunch kula.
Naam.
Hapendi kula nje.
Okay.
And mfanyikazi alikuwa ameenda and after kuenda dadangu na mamangu ndo alikuwa anamtengenezea chakula.
Okay.
And na mimi sijui kutengeneza chakula.
Tujui kupika?
Sasa nilikuwa nakuomba.
Unaniomba?
Yeah, nakuomba utengenezee baba chakula.
Okay. Guy, mi nipikie babako.
Kwani kuna ubaya gani?
Akistaki shida na mamako.
Okay, itakuwa siri kati yangu mi na wewe. Utaweza?
Na babako uko sure atakubali chakula yangu?
Niko sure atapenda kwanza chakula yako. Ingawa sijai kula chakula yako lakini niko sure atakula.
Okay, basi nitakusaidia.
Sawa, asante. Twende nikuonyeshe.
Okay.
Ndio jikoni.
And you know how she was dancing? Oh, like
My girlfriend.
I just like petted her on.
Dad,
Yes, my darling.
when is Mom coming?
Oh, I actually forgot. She traveled to Tanzania, Dar es Salaam.
Mm-hmm.
The business trip I told you.
Yeah.
Yeah, but she's coming.
When?
Maybe in 2 to 3 days. I think so.
Okay.
Yeah. So I expect you to study.
Of course you can trust me, Daddy.
Ah, so unajua wewe ndo tegemeo langu. I want you to be in the university next year come.
Sawa.
Okay?
Of course I will.
Yeah, na umwambie na Nino atengeze tengeze nyumba, fagie fagie kidogo.
Natasha,
Yeah, you see the compound looks so dirty.
nitamwambia.
Yeah. See you.
Bye.
Yeah. Ah, thank you.
Unafanya kazi namna gani? Angalia hii t-shirt. Uliosha?
Ndio.
Hebu angalia t-shirt uliosha. Ni kama uliosha na maji chafu.
Niliosha na maji fresh.
Na unanirushia mdomo kuniambia uliosha na maji safi. Na unaona vile t-shirt inakaa. Hii inakaa kama ilioshwa na maji safi. Na ni wewe uliosha na ukakunja. Eh? Si wewe ndio ulikuja hapa kuuliza kazi? Ulikuja hapa ukiwa mnyenyekevu sana, nataka kazi ya kufua. Mtu atafikiria wewe unajua kufua sana. Mimi nakulipa pesa vizuri, wewe unanifanyia kazi vile unataka.
Mama, nitarudia. Nataka hii kazi please.
Hebu nisikize kwanza. Ni nini mbaya na wewe msichana mkubwa hivi kama wewe?
Kama haikuhara nitarudia.
Mama yako hajawahi kukufundisha kuosha?
Alinifunza.
Unajua nataka uangalie vizuri. Nilikwambia mume wangu ni wa ofisi. Tena nguo zake unafaa kuziosha vizuri. Ukikuja hapa nilikwambia hivyo.
Ndio.
Na hii masikio yako inasikia isikii.
Nasikia. Inasikia.
Nataka nikuambie vizuri. Next time sitakuona na sitakufukuza tu.
Nisamehe.
Nitakutandika na nikufukuze. Inama uoshe nguo. Tangu saa zile ulianza kuosha. Mtu ameuliza kazi ajui kazi. Mwanamke mzima kama huyu. Mtu anafaa kuolewa hivi karibuni. Muone una mix white na black. No wonder nguo zako hazing'ari. Shame on you.
Ma!
Sis.
So boy Africa is around.
Yeah. Hi. Sis, nataka unifanyie favor.
Mhm.
Usikize ngoma ya Boy Africa moja ametoa mpya.
Mhm. Yeah, go on.
Yeah, oh, na, oh, na, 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 oh, na, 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 na. Ni wewe tu, hakuna mwingine, ni wewe tu, unanipa kiwewe, ni wewe tu, hakuna mwenzio, ni wewe tu, ni wewe, ni wewe, hakuna kama wewe, nimetafuta dunia nzima, hakuna kama wewe, nimetafuta ulimwengu nzima, ni wewe tu, ni wewe, ni wewe, ni wewe tu, ni wewe, ni wewe, ni wewe tu, my baby, ni wewe tu, my lady, boy Africa, ni wewe tu, ni wewe, ni wewe, ni wewe tu, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Hakuna mwingine kama we, hakuna mwingine ananipa kiwewe, ni wewe tu dunia nzima, ni wewe, ni wewe, ni wewe tu ulimwengu, ni wewe, ni wewe, ni wewe tu, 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 ni wewe, ni wewe.
Wow.
Yeah, that's my new song. It's coming out soon.
So nice.
It's called Ni Wewe. Yeah.
Tumeshukuru, ni poa.
Yeah, thank you very much. Thank you, thank you, thank you very much. It's coming out soon.
Nitakupea album.
Sawa, nitashukuru.
Thank you.
What's up, man?
You again.
Yeah.
Our money.
What money? Do you wanna kill me?
Our money for the last job.
Go ahead, do it. Do you wanna kill me? Go ahead.
Our money first.
Stop, stop.
Tunataka gwanja, boss.
Tulia, tulia. Tulia hapo, tulia hapo.
Tunataka gwanja.
What's up?
Nalipi kabisa.
I've got your money.
Which money?
For the last job, man.
Okay.
It's complete. Yeah. But I've got another job.
Kazi gani?
Cool down, sit down, we gotta talk, man.
Sawa. Nieleze.
This shit is about kidnapping, that's all.
Kidnapping.
Yeah. What do you think? But we're gonna do a clean job, huh?
So, it's about kidnapping.
Yeah, that's all.
Kidnap peke yake.
The others leave it to me. I will handle it.
Kuhusu hela.
1M. What do you think?
1M.
Yeah, do we go for it?
Just a minute. 1M.
Cash. Cash.
Cash. Going. Uko ndani.
You're in? Okay. I'll holler you.
Okay.
Then I'll tell you when it's going to be happening.
No problem.
Okay?
Thanks.
Be cool.
Okay.
Relax.
Okay, bosi.
Okay.
Kimoja.
Okay.
Nashukuru.
Sasa boss,
Hey.
bado unamwamini huyu madamu?
Unamaanisha bosi? Bosi mimi niachie. Niachie kabisa.
Ah.
Mambo na hela niachie mimi.
Ah, shika.
Habari ya mchana?
Nzuri.
Sidhani nzuri. Nimeona kila kitu huko.
Ni sawa tu, nimezoea.
Unaweza nipa dakika 2? Nataka kuongea na wewe.
Niko na kazi.
Oh, najua kwa kazi, nimeona. Dakika 2 tu, nataka kuongea tu na wewe.
Sawa.
Asante. Mamangu, nimeona kila kitu amekufanyia.
Sijali, nimepitia hayo.
Kweli.
Naam.
Naomba ufanye hivi. Nataka uelewe. Mamangu ni mkali, unaona? Ya? Lakini jaribu kuvumilia. Umeona?
Naam.
And nitafanya kila kitu. Kila kitu. Niweze.
Hakuna lenye utafanya, ni mamako.
Ndio ni mamangu, that's why nasema aje, lazima nitakuwa na kuprotect. Kuanzia leo sipendelei cha amekufanyia kabisa. Sawa?
Naam.
Umekunywa nini? Umekunywa chai?
Hapana.
Si nikuletee, wacha nikuletee. Sawa?
Lakini nafua.
Ndio, wacha nikuletee tu, alafu ndio utaenda kufua. Sawa?
Sawa.
Sawa. Sawa. Kunywa ukimaliza alafu ndio utaenda kufua, sawa?
Nashukuru.
Alafu usiogope. Sawa?
Dada leo amekaa huko sana.
Nasikia njaa lakini
Jikaze, hata kutafutia. Unajua huyu dada yako ni mtoto mzuri sana.
nampenda sana.
Tangu mama yako afe, amekuwa mtu wa maana sana. Si ndio huyu yuko hapa?
Habari yako baba?
Mzuri sana mtoto wangu.
Habari yako dada? Nzuri.
Njaa.
Nimechoka. Pole.
Habari ya kazi?
Lakini kuna furaha. Nimewaletea kitu hapa kadogo.
Mtoto wangu umejaribu sana. Unajua?
Maisha ni ngumu, lakini nimekuletea mkate.
Nashukuru sana mtoto wangu.
Dada na wewe, hii ni yako.
Umefanya vizuri mtoto wangu.
Asante.
Unajua mimi nakutegemea sana. Tangu mama yako afe, hii ugonjwa ije iniadhiri hivi, umekuwa mtoto wa maana sana.
Lakini usijali baba, niko hapa nitawalinda wewe na dadangu.
Mtoto wangu mimi nawapenda sana.
Hata sisi tunawapenda pia baba.
Unajua
Naam.
kwa hii familia baka hata napona, sikia ni kama nimepona.
Hiyo ndio mzuri.
Unajua wewe wakati nilikuzaa nilikuwa nimetarajia ukuwe mwanaume. Na uko na roho tu.
Haya. Pole baba.
Una roho tu kama yangu. Na umejaribu vizuri sana. Mimi na dada yako hapa.
Na nitaendelea kujaribu.
Mimi na dada yako Joy hapa tunafurahia sana.
Nakupenda dada. Nakupenda pia. Naona venye napenda dadangu, siwezi mwacha hata.
Hivyo ndio vile nasema. Wewe unapenda dada yako, dada yako anakupenda. Hiyo itafanya mimi niamke hapa nitembee tena niendelee na kazi vile nilikuwa nafanya.
Hey, tulikuwa na njaa. Hata hii ni kidogo lakini kesho nitajaribu.
Joy, Joy, kula kula mtoto wangu. Kazi imekuwaje kule?
Kazi iko sawa, ni maisha tu kusukuma.
Yeah, unaonekana umechoka sana leo.
Usijali.
Nafurahia mtoto wangu.
Hata mimi leo niko na furaha kuwaona, kuongea nanyi.
Nafurahia. Hata mimi nina furaha. Najua tumeshinda na njaa hapa, mimi na Joy tukashindwa tutafanya nini hapa. Hii sasa unajua hali zangu hizi, dada yako. Kashindwa vile naweza tukafanya. Lakini umefanya mzuri kutuletea chakula.
Lakini sasa niko hapa.
Tunafurahia. Nafurahia sana.
Na tulikuwa tumekumiss. Asante.
Nimeshinda huko sana. Wacha niwaambie story nyinyi watoto wangu. Unajua kuna wakati mwingine mimi huwa nafika mahali naona yani.
Umenishtua Maxwell.
Shida ni gani?
Sina shida, niko sawa.
Hey, nikawa nafikiria ni mbaya.
Shangae.
Anyway, kuna kitu nataka kuonyesha huko chini. Tunaweza enda? Ah, kitu huko.
Asante.
Hii ndio nilikuwa nakwambia nataka uone. Huyu anaitwa Boy Africa and huyu anaitwa Natasha.
Yeah.
Pleasure to meet you.
Nzuri.
Yeah, nilikuwa nataka usikie ngoma fulani yake.
Yeah. Wewe tu unanipa kiwewe, ni wewe tu unanifanya crazy, ni wewe tu unanichanganisha, ni wewe tu unanifurahisha, ni wewe, ni wewe, ni wewe tu, ni wewe, ni wewe, ni wewe my African
Wacha niende, niko na kazi mingi na nimeshukuru kwa siku ya leo.
Haina shida.
Asante.
So cute.
Nini unacheka peke yako?
Kuna boy mwingine huko job.
Anakukatia ama?
Yeah, ananikatia. Si ile ya kuonyesha.
Oh, nilikuwa nimedhani anakuonyesha. Na hujai niambia?
Mimi nilikuwa naogopa.
Na una feel aje hivi hivi? Feelings ama tu una
Kumpenda ama?
Eh.
Yeah, lakini haijatoka. Iko ndani bado.
Oh, bado na yeye ameonyesha?
Bado.
Oh, lakini si hata mtaonyeshana tu siku moja. Najua tu mtaambiana.
Lakini mimi namuogopa.
Na anaitwa nani?
Ai, hukumbuki Maxwell?
Oh, ule alikuja hapa juzi.
Eh.
Oh, kumbe ni wewe. Ah, si uko na bahati.
Ati niko na bahati. Eh. Na wewe?
Mimi?
Aha.
Ni nini nimefanya?
Haujafikiria kuolewa ama?
Mambo ya kuolewa, hata boyfriend mwenyewe sina.
Eh, si ndio hiyo sasa nakuuliza ama nikutafutie?
Ati?
Eh.
Ah, sitaki kutafutiwa mimi.
Nitakutafutia boyfriend.
Unajua mi nataka ule atanipenda hivi nilivyo.
Mhm.
Sitaki niende niteswe teswe. Si unajua tu. Sitaki, nimeteseka sana.
Hapo uko na point.
Mm.
Ama nikutafutie kama watano.
Ah. Hapana, sitaki watano.
Eh, nitafute watano, alafu nikuje niwalete tuchague.
Ah. Eh.
Mwenye atakupenda ni huyu.
Ah, ah, ah. Haya basi, haya sawa. Sawa, tutajaribu tutafute. Ikishindikana tuachane na hiyo story, si ndio?
Ah, at least sasa umeongea, at least umeongea.
Ah, ah, si ndio? Eh, poa. Hiyo sasa ndio tutafanya, si ndio?
Sawa.
Eh.
Na hizi makucha zako hata.
Kwanza tu ukifanya hivyo nasikia kucheka. Eh.
Ai.
You were my sister, my strength, and my pride. Only God may know why. Still I will get by.
Mke wangu Robai, why? Why did you do this to me? I mean, hata ungeniambia kwa heri. Uliniahidi mengi. Uliniahidi watoto, ukanipea watoto. Lakini kuna kitu hukuniambia. Ulitaka nilee watoto mimi peke yangu. Ni sawa mke wangu. Kumbuka vizuri mahali tulitoka mimi na wewe. Tukisoma shule moja ya msingi. It was very fun. Nekuinya kati.
Nekhwama eskuli. Lakini hizo zote sasa imekuwa kama ndoto na fikira tu. Mbona ne wama khukholori? Uliniachia watoto. Sasa watoto wenyewe ni mimi nawategemea, ama unataka hata mimi nife nikufuate tuwaache duniani peke yao?
Baba, unasema ufe, utatuacha na nani?
Mtoto wangu,
Mama alituacha lakini tunakuhitaji wewe.
mama yenu, mama yenu
Baba, usilie. Kilio unafanya na mimi nilie.
inaniuma sana.
Tusahau hayo baba. Pole.
Ndiye mtoto wangu
Sawa baba. Tusahau haya, tukange yajayo.
Robai.
Utalia mpaka lini baba? Ni sawa. Sawa baba.
Usilie mtoto wangu.
Sitalia kama utalia wewe. Ni sawa, utanipumzike. Sawa baba.
I sought the Lord and he answered me.
Ma'am,
Yes. Yes, my dear.
nikuulize, kwani siku hizi housemaids wanatumia vikombe zetu?
Kikombe gani?
Hizi zenye ziko hapo za gold.
Nani anatumia?
Si huyu maid ulileta hapa?
Hebu twende unionyeshe.
Come and see.
Hey, there is nothing I won't see in this house. Eh? Yaani wewe unakunywa chai na hii kikombe. Unajua bei yake?
Hapana.
Hmm? Na unakaa chini hivi kunywa chai na mkate.
Kwani ulimtoa wapi huyu?
Huyu amekuja hapa kunililia juzi.
She's not like Caro.
Wacha nikwambie Natasha. Hmm? Hii kikombe sio ya rika yako.
Klasi yake.
Hujafika hapa. Hujafika, mimi nakwambia. Hmm? Inama ulete kikombe, unaniangalia tu hivi. Ni kama hakuna umefanya vizuri sana. Unafaa kupigiwa makofi. Hmm? Nataka nikuone na nikuone vizuri.
Mpaka bibi. Hey.
Tumbo karai. Umekuja kufanya kazi hapa, kula.
Fanya kazi.
Kazi umemaliza?
Ndio nimemaliza.
Na room haijaoshwa.
Na rumu hijaoshwa. Umesikia hiyo? Unanidanganya mimi kwa nyumba yangu, Natasha. Ina maana imefika hapo. Tunazoeana eh? Umesahau ile shida ilikuleta, ilikutoa kwenu ikakuleta hapa. Si ndio? Natasha, ujue kile kimekuleta kwa hii nyumba.
Juu ninaona kama tunazoeana. Na kuanzia leo hii, ujue umekalia miguu. Unajua kukalia miguu ni kufanya nini?
Fine.
Anytime unaweza kwenda.
Mom, please usinifukuze. Sina kazi ingine.
Nitakufukuza kwa sababu hujui kila kilikuleta.
Sitarudia hiyo makosa tena. Lakini usinifukuze. Please.
Bado umesimama hapo unaongea.
Please nisamehe. Siwezi rudia hiyo makosa.
Ninaona tunazoeana na wewe, si ndio?
Hapana ma'am. Please ma'am, nisamehe.
Umenizoea sana sana sana. Eh?
Siwezi rudia tena.
Unatumia kikombe yenye mimi natumia.
Sikuwa najua.
Eh?
Hata ni ya dad.
Si uko na madharau sana? Uko na madharau sana wewe. Wewe, wewe. Behave yourself. Mwangalie. Wewe, wewe. Mwangalie.
So good. Aibu, utasoma tabia.
Get out from here. Si utoke ama nikuvunje kichwa.
Na nipaka.
Muone.
Yeah.
Ee Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana unipandishe. Ee Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana uniinue.
Ulisema 443 kwa Bwana Mkwamo.
Eh.
Ah, shuka ni hapa. Pole pole, pole pole kabisa.
Ni hapa.
Kuja tu hivi. Pole pole, pole pole hivyo. Haya, simama hapa.
Harakisha.
Sawa, ngoja. Hapa. Ah.
Aki harakisha. Geti iko?
Ndio hii gate, ndio hii gate. Hapa.
Kazi hapa na huyu ni nani? Kwani gateman ameenda wapi? Kama ameenda kutembea.
Pole pole.
Nani huyo anagonga mlango sahi? Aja.
Baba. Dada. Dada.
Hey, hey. Oh. Huoni?
Sioni dada yangu.
Pole pole. Amefanya nini?
Baba yetu ni mgonjwa na hajameza dawa bado.
Ndio amekimbia kuona hapa.
Eh,
Hebu nikupeleke. Pole, usigonge, usigonge. Wewe ndio umemleta?
Ni nini?
Wewe ndio umemleta? Hebu tupeleke. Muko sawa? Twende, twende.
Harakisha.
Oh my God. Baba. Umezidiwa.
Natasha mtoto wangu.
Niambie baba.
Najua mtoto wangu nimekutesa sana.
Lakini baba, kwa nini hujameza dawa?
Dawa sioni haja ya kumeza tena.
Useme hivyo.
Nimemeza dawa muda mrefu mtoto wangu. Kila uchao ni kumeza tu dawa nikikuweka katika matatizo. Nimekupitiza katika shida zote.
Usiongee hivyo baba.
Nilikuwa nieleze dada yako Joy. Ili akatoka. Najua mtoto wangu. Naona ni heri. Ni heri nife kuliko kuendelea kuongeza matatizo.
Useme hivyo baba. Huwezi tukumutu ache. Mama alikufa na wewe useme hivyo unakufa baba. Usiongee baba, wacha nikuletee dawa. Tulia, tulia.
Mtoto wangu.
Tulia baba, nikuletee dawa. Tulia, tulia, tulia.
Madawa.
Oh, so my dear, how are you doing?
Oh, good.
So, Olivia, talk to your brother.
Yeah.
You know I love him so much. With all my heart. Even your mom knows that. I love him so much.
And he hasn't responded yet.
Yeah, imagine he hasn't responded anything. He's just there like someone who has no feelings towards me. I'm the one who's forcing love towards him. Like, I'm just confused.
God, and let me ask you, do you really love Mark?
Yeah. Mm-hmm. You don't have to ask me that, Olivia. I love him so much, and you know it. Your mother knows it, that I love him with all my heart. I've done everything for him.
Okay. Let me promise you one thing.
Uh-huh.
As long as I'm there, Natasha will never be loved by Mark.
Uh-huh. Sure?
Yeah.
That's my girl.
Birds of the same feather.
Flock together. Let's keep going. Getting late.
Yeah.
Mm-hmm. Get open that door.
Na hivi Maxwell, mbona umekuja huku leo?
Kwani kuna shida?
Hapana.
And ukumbuki ati nilikwambia ningekuja this week?
Oh,
Ile siku ya ulini.
kwani nimesahau.
Eh.
Na hivi venye unakuja huku, masako aleti shida.
Ati?
Mamako.
Mamangu.
Oh.
Hebu niangalia. Kwambia. Hmm?
Mhm.
Ah, ukiniangalia hivi nakaa mtoto.
Yeah, kwa big boy.
Yeah, that's why.
Mm.
So mamangu hakuna kitu ati ananiangalia angalia ananifuatafuata ati ameenda wapi.
Mm.
Hapana. Ai. Mi mtu mkubwa saa hii.
Okay. Mm.
Mbona kufuatafuata? Mm-mm. Eh, okay. Natasha,
Na
tunaweza take selfie hapa.
picha.
Yeah.
Ni sawa kama una shida.
Ah, mi sina shida. Hakuna mtu ataniletea shida. Kiasi.
Mm.
Yeah. Smile.
Na hizi hisa mbona zimeshuka? Yaani kila kukicha yani zinashuka.
Hi, Daddy.
What is up? Oh, hi mom. Kumbe upo ndani?
Yeah.
Vipi?
Poa.
Nini chai?
Yeah, karibu.
Ah, asante. Moto.
Tapoa tu.
Mm.
Well, Daddy, there's something I want to tell you.
Mm. Kuhusu?
It's about Maxwell. You know, yesterday in the afternoon I was in the house.
Mm.
There's an episode that went on between Mom and our maid, but I'm not sure of what happened.
Mm. Mm.
Then later, Maxwell followed the girl at her place, but I don't know.
Mm. Yeah.
I bet it's as if he has an affair with the girl.
Yaani huyo msichana wa kazi?
Yeah.
Una uhakika?
Yeah, I'm sure. He followed the girl mpaka kwao and he was like, aliumika vile huyo msichana alienda.
Mm.
Why can't you talk to him?
Ni watoto nyinyi lakini. Maxwell yupo?
Yuko hapa kwa nyumba.
Oh, yuko ndani. Ah, sasa tazungumza naye nitie.
Sawa.
Watoto hawa jamani hawa.
Oh, Max.
Yeah.
So you're here.
Mm-hmm.
Please come and help me with the cooking. I'm cooking dinner for the whole family. Yeah, come and help me, please.
Sio kiki.
Yeah, I'm cooking. I'm gonna cook for your dad a nice meal because I know I'm the best cook ever.
Best cook.
I know you're gonna like it. Oh, hey, ain't you coming to help me with the cooking? Oh my God. I'll do it. I know I'm the best ever, and your dad is gonna love my food because I know how to cook, and he's gonna allow me to marry you. Wow, so great. Oh baby, I'll be with you for the rest of my life. Hey, driver, are we not yet there?
Yeah.
It seems so far.
Tumefika ni pale.
Okay.
Si nilikwambia hii place iko hivi. It's rough.
Yeah.
Njia mbaya mbaya.
So here is the place.
Yeah, this is the place now.
Where is she? Where is Natasha? Where is Natasha? So, are you the father? And are you the sister?
Yeah.
Where is Natasha?
She has gone out.
Oh my God. Damn.
What a hopeless family. A sick father, a blind sister. Oh my God, where is Natasha? Stop wasting my simple time.
Natasha ameenda kuuza mayai.
Kwani Natasha amekosea nini?
Mr. Man, warn your daughter. Warn her from my man. Is that clear? Oh, so here comes the she. Are you the so-called Natasha?
Yes.
My dear little sister, I warn you from my man. From today's henceforth, let me not get you with Maxwell. Is that fine with you? If I find you with him, I swear to my living God, I'm gonna skin you alive. Come here, I'm talking to you and you're running away from me. Come here, you fool, idiot. Come here. I don't enter such a house.
Natasha.
Come here, foolish idiot. Oh my God. Oh my God, oh my God.
Hey, waache kwanza. Hey. Ai. Natasha.
Oh my God, I'm gonna be killed with this fool.
Go away from here. I don't want to see you. Yeah? No, Mom, it's getting late. I can't just keep on waiting. Okay, I'll be back soon. Fine. Bye. Daddy, I'm leaving.
Kidogo tu sana. Hey, yes. Ah, wewe na wewe si umechelewa sana.
Aki, si nilikuwa nangojea mom.
Ah.
Kwanza unaenda wapi?
Ndio. Unipeleke ama?
You stubborn.
Hii niliwaambia mambo ya kutaniana muache, lakini hamsikii.
Sasa ananiuliza ninaenda wapi kwa nini?
Okay, all right, all right. Umezungumza na mamako?
Yeah.
Okay, sawa.
Nimemwambia nakuja.
I think you should leave.
Before 5.
Wewe muache bwana dadako.
You very stubborn.
Okay, sawa. Safe journey.
Thank you, Dad.
Ah, okay, honey. Nyinyi bado hamjaacha ama chetu.
But they take care.
I'm a kid. I take care. Oh. Okay. Bye, ma.
Ah, kwaherini.
Ah, wewe pande.
Eh. Sawa baba.
Ya. Nimekumbuka. Jana nilimwagizia dadako akuite na hukuja kuniona. Ukaningoja ukanichenga ukanichenga tu mpaka nilipotoka.
Pole baba.
Alafu wewe Max, mimi hata nashindwa na
Nimefanya nini?
mimi si. Okay. Nilikuwa nakuita tuzungumze kuhusu msichana huyu Samantha.
Ni kuhusu Natasha.
Sasa Natasha huyu mfanyikazi wetu wa humu ndani.
Yeah, huyo.
Wacha nikwambie kitu. Wewe si unamjua mamako?
Namjua kabisa.
Unamjua mamako?
Kabisa.
Hmm? Si unajua mamako yuko saidia Samantha?
But saa hiyo
Na yeye ndo amekuwa akikuelekeza vizuri nini nini.
uko saidia mama, si ndio?
Mimi unajua mwanangu, nataka nikuonyeshe. Unajua haya maisha. Okay.
Baba, ushaipata nafasi ya kuongea na Natasha, uangalie tabia zake, ujue tabia zake ni gani?
Wewe mwanangu. Sasa na nini watakusaidia na nini huyu mfanyikazi wa muda? Kupika pika tu mapishi mapishi. Hmm?
Si hivyo. Natasha ni msichana mwenye ako na bidii.
Ah, mimi nataka kusikia mambo ya Samantha. Samantha kidogo at least she's well learned. Kwao wanatoka katika familia ambayo inajiweza, ambao pia mimi na mama yako utatupatia heshima yetu bwana. Hmm?
Hebu acha nikwambie. Natasha na Samantha ni watu wawili tofauti sana.
Hmm.
Wacha nikuelezee baba, Natasha kwao nyumbani baba yake ni mgonjwa TB.
Sasa unataka kutuletea watu wagonjwa humu ndani. Eh bwana, wacha nikushauri basi. Okay. Sawa. Wacha nizungumze na wewe kama mtu na baba yake. Sawa mwanangu. Mimi ningependelea mamako pia anajua kitu kizuri. Ndio maana akakuelekeza kwa huyo Samantha. Sawa. Kwao kidogo wanajiweza, wanajimudu.
Pia mimi
Na huyu msichana pia amesoma, mtasaidiana kimaisha. Sasa huyu msichana wa kazi jamani. Eh? Wewe unataka kututia aibu lakini wewe.
baba.
Sawa, lakini mimi nafikiria uchukue muda uwaze sana.
Yeah, but mambo na Samantha hapana baba.
Ah, mimi nakupa tu ushauri mwanangu. Sitaki mimi ukuje unilaumu niambie oh sijui babangu hakuniambia. Ah, ah. Mimi nakupa tu ushauri.
Sawa, lakini mambo na Samantha.
Hutaki kabisa.
Hapana.
So Natasha ndio umeonelea chaguo lako.
Si hivyo, as in, napendelea tu tabia zake, vile ana bidii.
Mtoto wewe. Ah, sawa.
This is the place.
Yeah.
And are you sure that I'm safe?
Yeah, yes, sir.
Yeah.
Oh, simamia hapo hapo.
It's okay, it's okay.
Wasaidiaje?
Bosi yupo?
Bosi yuko na shughuli naye?
Na biashara naye.
Wa biashara?
Ah.
Okay, subiri hapo hapo.
Zinzi!
Ah, Falme.
Zinzi. Oh, biashara ishaivana bana. Bosi huyu shakuleta.
Okay. I got the picture.
Yeah.
I know everything.
Yeah. He told you everything?
Yeah.
What did he tell you?
Everything.
Yeah.
Do you have the picture?
Of course I have it.
Bring it.
So here's the girl. You have to finish her. Natasha.
Okay. The money?
Yeah, I have it.
One arm?
Yeah, I'll pay. And if the deal is good, I'll add more.
It's done.
Sure?
That's all.
So, can I go?
You have to go. Get out of here.
Thank you.
Boys,
Yes, ma'am.
the deal is closed.
Everything's okay.
It's good. I'll tell you the details.
Okay.
You can go.
Keti. Sasa kidogo nataka tuzungumze kuhusu hawa watoto wetu. Unajua kuna mambo yanaendelea humu ndani, nimeambiwa. Sioni kama tunaendana. Unajua? Wewe kama mama yao, mimi nafikiri umewachia sana hawa watoto. Uzungumzi nao. Nasikia tu maneno maneno tu, mara sijui nasikia Maxi sasa siku hizi yuenda wapi kule kwa huyu msichana wa kazi kule kwa
Natasha.
nani, Natasha, huyu msichana wa kazi. Nasikia siku hizi kwenda huko tena. Nimepata habari mimi, nimeambiwa na dadake jana, ananiambia sijui oh, babake sijui mgonjwa. Hata Max mwenyewe pia ashanieleza, ananiambia babake sijui mgonjwa, sijui ameathirika, sijui ugua nini, TB vile. Dada yake pia naye nasikia aitwa nani, ni kipofu, dada huyu msichana.
Mi sijajua mambo ya
Huyu mtoto wetu sasa atakwenda kukota ugonjwa huko.
hey.
Wewe ushazungumza na Max?
Sijazungumza naye kuhusu Natasha kwa sababu sijajua.
Kwa nini? Kwani mke wangu? What is your role?
Wakati tuliongea na Max mume wangu, tuliongea naye kuhusu Samantha na hakunitajia kuhusu Natasha.
Sawa.
Hakutaja kabisa.
Lakini wewe unafaa ujue bwana, unajua ni jukumu lako. Wewe kama mama mwenye nyumba, kama mama yao. Unazungumza bwana na wanao bwana. Hao watoto wataharibikia humu ndani. Mara nasikia sijui ni nani, sijui huyo mfanyikazi, mara sijui Samantha. Sasa mimi nataka kututia aibu tu. Zungumza na hao watoto jamani, mke wangu, tafadhali.
Nilikuwa naona hii mambo na nikaanza kujua Natasha hafanyi kazi vizuri, na nikaanza kuona Max hivi hivi, lakini mimi sijajua vizuri ni nini kinaendelea. Lakini sasa hivi vile nimejua, imeniudhi sana.
Wewe tafuta wakati uzungumze na hao watoto.
Natasha of all people, mtu alinililia hapa vile wako na shida kwao.
Mnanifurahisha. Sasa ni Samantha ama ni Natasha?
Mimi najua Samantha ndio anaolewa hapa kwangu.
Zungumza na yeye, wewe ushazungumza na yeye huyo msichana.
Hakuna kuzungumza tena mume wangu.
Labda kuna shida umsaidie bwana.
Hakuna kuzungumza tena.
Maana pia yeye binadamu.
Shida yake ilikuwa mume ama ilikuwa kazi?
So what are you trying to tell me?
I'm just thinking loud. I'm just wondering. Huyu msichana amekuja hapa amenililia saa hii, unakuja kuniambia ati ndio anataka kijana. Hey, my God. Natasha.
Ah, bwana mke wangu bwana, mimi naona bwana. Wewe zungumza tu, zungumza na kijana wako, uzungumze na msichana.
Msichana amezidi. Si mambo na kijana, si mambo na kijana. I'll just deal with this girl. I can. Hey.
Sawa bwana.
Oi.
Usikuwe mkatili, labda pengine msichana ana shida.
Amna. Amna shida.
Inafaa ukae chini umsikize.
Alikuwa amekuja hapa, she's a gold digger. She has come to look for a man to marry her. Amekuja kutafuta mtu wa kumuoa mume wangu. Maana kama angekuwa na shida, ange concentrate na kile kimemleta hapa kwa hii nyumba. Yeye aliniambia anajua kazi zote.
Lakini pia
Juzi tumegombana na yeye hapa, ameshindwa kufua kwa sababu kazi ni Max, Max, hey, Max my son.
bwana. Wewe unakuwa mkatili. Ungewapatia nafasi kidogo. Labda wewe ushazungumza na Max ukajua. Labda pengine Max mtoto wetu anampenda. Tunaweza mlazimisha ndio, lakini baadaye ije itokee tabu.
Mume wangu, wacha tufanye hivi. I'll deal with this. I'll just deal with it. Hey.
Okay.
Sasa kijana wangu, unajua mimi nakuamini sana. Nakuamini sana kwa msichana wangu. Unajua msichana wangu ni kama mwanaume kwa hii boma.
Ati mwanaume.
Huyu mimi ni kama mvulana kwa sababu ametusaidia sana. Ndio huyu.
Maxwell, niko ready.
Oh, mko tayari kuondoka?
Yeah.
Sasa tunatoka.
Na Joy bado analala ama anafanya nini huko?
Yeah, amelala.
Oh. So, fanya vile nimekuambia kijana wangu.
Lazima, lazima.
Natasha, usichelewe mtoto wangu.
No. Umesikia baba?
Sawa, tutaonana.
Take care of my daughter.
Nilikuwa nadhani babako ni mkali.
Babangu si mkali.
Leo tumechapa story, nimeona ni mtu mpole, anaelewa. You know. Yeah,
Lakini mkiendelea hivyo hata mtajuana zaidi, si mbaya.
kabisa. Anyway, leo nataka nikuchukue wapi?
Kama wajaamka. Nione shughuli yenye naweza fanya. Kuna ufagio hapa. Fagie fagie before amke. Hii shuka yangu inanisumbua sana.
Uko hapa eh?
Habari ya asubuhi.
Habari ya asubuhi. Natasha, nilikuchukua nikakuleta kazi kwangu kwa sababu nilikuhurumia kama mama uliponipatia hadithi yako. Sasa umekuja hapa unataka kunyakua kijana yangu.
Nashukuru kwa hiyo.
Natasha, nimekufanyia nini? Unataka kuniharibia boma? Hmm? Hutaruhusu nikunywe maji niweke kikombe chini. Hmm? Natasha, naona umenizoea sana. Mama anakuja anapiga kelele ni kama debe yenye haina kitu, si ndio?
Hapana.
Anapiga makelele, anapiga makelele, anarudi zake kwa nyumba. You don't care, si ndio? Hujali. Kwa sababu atapiga tu alafu anyamaze anisamehe nikae. Hmm?
Hapana, najali.
Hutaruhusu nikunywe maji niweke kikombe chini na amani, Natasha, kwa sababu ulikuja kwangu. Eh? Hey! My God. Maxwell ni wa klasi yako.
Hapana.
Ukiona hivi hata mkipelekana kwa njia, kweli watu wanaweza sema huyu ni bibi na bwana. Wewe, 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 wewe. My God. Hmm? Natasha, you want to kill me before my time.
Siwezi kuua mama. Wewe ni bosi wangu.
Hmm? Utaniua na stress na pressure. Kabisa. Kabisa uniheshimu kwa hii nyumba. Huoni kama mimi naweza fanya kitu, si ndio?
Nakuheshimu.
Huoni kama naweza fanya kitu? Mimi ndio nilikuleta hapa, nikakuajiri na kulipa vizuri. Ni nini sikupi? Nguo nimekupatia Natasha. Ni nini sijakufanyia Natasha? Yaani wewe unataka kunifanyia hivi? Unataka kuniharibia boma. Familia nimeishi kujenga miaka yote. Hmm? Wewe tu umekuja juzi. Kila kitu, kila mahali. Si jikoni, si hivi kijana. Si utanyang'anya hata mume. Hmm? Wewe utanyang'anya hata mume hapa. Ukiendelea kukaa, sasa yuko kwa Maxwell. Yule mtu amebaki huku mwanaume ni nani? Mume wangu. Utanyang'anya Natasha. I cannot keep you here anymore.
Siwezi fanya hivyo.
I can't. Leo sisikizi hizi. This is rubbish. Nonsense. Hakuna kitu unaniambia leo. Just do yourself a favor. Hmm? Get your filthy self. If will leave you. You're very disgusting. My God. Nilifikiria anachukua mtu ana shida, kumbe anachukua kisunzi sumbua. Hmm? Mtu ambaye hajiheshimu. You sleep around with all men. Hujui mahali umetoka.
Siongee hivyo mama.
Shida nyingi zimejaa.
Sifanyangi hivyo.
Ufanyangi hivyo, dakika kidogo umekuja umechukua Maxwell. Na ufanyangi hivyo.
Sikuchukua kijana yako.
Unataka kumletea magonjwa. Nilisikia baba yenu ni mgonjwa wa TB. Hmm? Nataka kuniletea magonjwa hapa kwangu kwa nyumba. Unachukua mtoto wangu unampeleka kwa magonjwa wewe. Wewe hata ufikiri. Uoni hiyo ugonjwa wa babako anaweza ambukiza watu. That is what you want to do to me. You want to pay me back with evil.
No, no, no.
Ha, my friend, huniwezi. Huyu kijana wangu utamdanganya, lakini mimi, ha, I'm a woman. Huniwezi, mimi nakwambia. Eh? Hunitoboi. Mimi niangalie vizuri Natasha. You don't know me. Sasa sikiza. Ingia ndani, ubadilishe hizi nguo, hizi nguo si ni zangu. Mimi nilikununulia mpaka viatu. Ingia ubadilishe, uvae hiyo t-shirt yako imeraruka na mashimo shimo na hiyo skati yako ya navy blue. Uende ukatafuta mwanamume mwingine. Not my Maxwell. Umesikia? Na nikisikia umepatikana kwa gate yangu. Hegagaia. Eh? Hey. Nisikie tu umepatikana kwa gate. Hivi tu ukipita hivi umeonekana. Ndio huyo Natasha. Hata ndio hiyo kivuli yako. Kill you with my bare hands. Nitakuua Natasha. Mimi nakwambia.
Unanisikia vizuri? Eh?
Naam.
Pita. Enda kwa nyumba yako. Ni nini mbaya na huyu msichana? Muone. Acha kifa. Shenzi. Na uharakishe. I'm giving you 3 seconds. Kwa umetoka kwa nyumba. Muangalie. Hegea, hegea. Hana adabu. Na kungoja eh? Na ngojea.
Natasha. Natasha. Mtoto ni nini? Natasha. Mtoto nini namkimbisha huko nje? Natasha. Mwana ino bakamukhola bariena. Wewe kijana simama hapo.
Natasha kwa
Umefanyaje mtoto wangu wewe? Ngoja kwanza, ngoja nikuulize swali. Umemfanyaje wewe?
Natasha.
Step moja ukipita hapo utaokotea meno chini.
Tafadhali.
Umefanyaje msichana wangu?
Baba.
Wewe kijana, umefanyaje msichana?
Baba, sina ubaya.
Hauna ubaya nini? Umemfanyaje msichana wangu?
Natasha.
Step moja ukipita hapo nimekwambia ndugu yangu, kichwa wewe utaacha hapa.
Natasha.
Ukipita hapo wewe kijana, wacha nikwambie. One more step from you. Wacha vile nilikuwa kwa jeshi. Kuja toka. Kuja toka kabisa, sitaki kuona hii sura yako hapa kwangu.
Natasha. Natasha.
Kwani kwa mgonjwa unataka kuniulia hapa kwa? We kijana, kijana unasikia?
Natasha.
Ukileta kichwa ngumu yako hapa kwangu, utaingia
Tafadhali baba. Baba.
Kijana, wacha nikwambie, nachukua kitabu na nitakuumiza.
Tafadhali.
Nitakuumizia hapa kwangu wewe. Fanya hivi, jipe shughuli. Na usiwahi kanyaga tena kwangu hapa. Umekimbisha mtoto wangu ndio amechapa ndani. Hajanieleza chochote na mwita hataki kusikia. Wewe unakuja hapa unataka kuingia kwa nyumba, unataka tena kumchapia kwa nyumba. Hapo umemchapia huko kwenye umemchapia. Ama unataka niite polisi hapa?
Natasha.
Fanya hivi. Jipe shughuli kijana, usiwahi kanyaga hapa kwangu tena. We, kijana unasikia vile nakwambia wewe?
Natasha.
Unasikia?
Baba.
Usinikasirishe, usinikasirishe tafadhali.
Baba.
Nitakufanyia kitu hutaiamini wewe. Ai. Toka kabisa, hapana kanyaga tena kwangu hapa. Unataka kuja tena mpigie hapa kwangu hapo mmepiga kwenye mpigia. Ona huyu kijana. Na kijana unaonekana wewe ni kichwa ngumu sana.
Natasha.
Kwani wazazi wako hawajai kufunza akili wewe? Unataka kuja kwa kichwa ngumu hapa kwangu? Potea kabisa, hapana kanyaga hapa tena. Imagine this idiot. Umepiga. Unataka kuja mtishie hapa kwangu? Toka, toka kabisa, toka nje ya gate hapo. Unataka kusimama hapo fanya nini? Wewe. Choo yako wapi? Hata angekuwa amekulinga mawe wewe. Toka kabisa. Toka kabisa, ingia kwa gari yako kijana, hapana kanyaga hapa tena siku nyingine wewe. Ai. Angalia huyu. Fungua mam, niko hapa peke yangu. Nimemshatorosha yule. Natasha. Na Joy alienda wapi kwa hii bomba? Sasa hii watoto wanataka kunifanya nini? Natasha, fungua tafadhali mtoto wangu. Fungua. Ameshaenda, fungua.
Mom. Mom.
Yes. Yes, my son.
Your son. Mom. Wewe ni mamangu kweli? Ha?
Are you drunk or something?
Mama, I'm asking you, wewe ni mamangu ama mimi ni mtoto wako?
Maxwell, do you realize who you are talking to? Are you talking to me like that? Is that a question? Ni nini mbaya na wewe?
Mbona umekimbiza Natasha? Natasha amekufanyia nini?
Natasha ndio anafanya kuja kuniuliza swali kama hiyo.
Mama. Ya?
Natasha ni mfanyikazi wangu.
Yeah, amekufanyia nini? Mbona mkimbiza hivyo?
Huku ni kwangu. I determine who stays and who goes.
Mom, wacha kuwa wicked hivyo. Kwanza Olivia kwa wapi? Olivia! Olivia!
Yes.
Kuja, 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 kuja.
Ni nini?
Natasha mfanye nini?
Who is Natasha in this house?
Oh.
This is my house. What is wrong with you?
Where?
Are you drunk or something?
Mom, I'm giving nakupa 3 options. 3 good options, eh? 3. 1. Yeah? Unaacha Natasha alone na baki hapa. 2, enda kumfanyia hivyo. Pia mimi natoka. 3. I think unastahili kunidisona. Because hufai kuwa mamangu. Haufai kabisa. And wewe.
Wewe usiniletee wewe.
Maxwell, you are insulting me because of a girl. In this house, don't you dare me.
Shameless.
Maxwell, don't dare me. Don't dare me. I'm your mother.
Mom.
Umesikia?
Mom, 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 mom. Wewe mom. Haufai kuitwa mamangu.
Maxwell, you are trying me in this house. You are trying me, eh? Okay.
Okay.
Nitakuonyesha. Natasha, my God. Ha. Hey.
Oh, so ni kulala. Wewe malikopo wewe. Mwangalie. Umelala na ni kwa kazi.
Hapana madam, ni kupumzika tu.
Kupumzika. Who is in the gate? Ni nani yako huko?
Ni mimi.
Na umelala hapa. Ni nini mbaya na wewe? Can you talk?
Nilikuwa nimefunga madam.
Na sasa kufunga na uko hapa na mtu akikuja agonge.
Hapana madam. Ni kutulia tu.
Sawa, sikiza. Let me tell you. I hope uliona what happened yesterday. Na mama alikwambia. I want to insist. Natasha siku yenye atakuja pale umfungulie. He? Hiyo siku ndio utajua Olivia ni kusema nini. Unasikia? Usijaribu kumfungulia pale. Sawa? Hata akikuuliza kama Max ako ndani, useme ni mimi niko. I will handle her. Umesikia?
Sasa tuseme akikuja sisemi ne ako. Wewe.
Usimwambie ako ndani. And that's none of your business. Unasema chenye nimekwambia. Na si kulala kwa kazi.
Sawa madam. Sasa madam. Na.
Talk ni nini?
Oh. Nisaidie kwa mama madam kama kuna chai. Nyewe niko na njaa.
Hiyo tu. Chai utapata, endelea na kazi.
Sawa, asante.
Hey, excuse. Can I speak to you?
Yes, madam.
How are you?
Yeah.
I'm looking for Counselor. I don't know where he...
Oh, Kansela Cheng.
Yeah.
Fanya hivi, teremka hii njia mpaka huko chini.
Uh-huh. Which house?
Alafu ile ya black.
I can't see it.
Iko huko mbele kabisa.
Okay.
Fungua,